Welcome back to the Boys Chat segment. And tulikuwa tumeenda kunywa maji kidogo.
Mashort, mashort.
Maji ya Rongai. Anyway, initially tulikuwa tunaongelea nini?
Tunaongelea anyway LGBTQ. Though mi nilisha dismiss, so sijui
Sina ubaya na nyinyi, by the way.
That is a very sensitive
Tushamaliza hiyo. Very sensitive area.
Disclaimer, sina ubaya na msee.
But God said. Nakumbuka Sodom na Gomora. I pray for that day. So majamaa, vile hii jiji yetu inaendelea, manze mademo kwa attachment kwa wazae.
Eh?
Sasa how do you suggest manze we know a serious chick from a gold digger and our life be easier bana?
Sponyo.
Juu mambo ya kupeleka na kuku alafu nakula mboga jo.
Okay.
Haiwezi.
Okay.
So madem.
Unajua kitu yenye unakuwa unajiuliza? Ama acha niwaulize. Usha encounter gold digger?
Wengi daily
Mi personally, tena si mara moja.
Wacha tuanze na wewe.
Sawa, anza na mimi manze.
Wewe niambie experience yako, buda.
Haina shida, mi nakuwa open by the way.
Haya, twende twende. Funguka kama Pandora box kabisa.
Ni hivi. Pandora bo, haina ile. Unacheki kuna hii app fulani.
Eh. Tinder.
Tinder msee.
ya fulani inajulikana sana.
Hii app inajiita Tinder msee.
Eh.
Kuna udem aliniambiaje? Nimtumie 5000. Hiyo ni kunitumia vida pekee. Vida, hakuna kitu kingine.
Hiyo ni vida aina gani?
Vida nude.
Ah.
Hiyo ni 5K. Atika nataka pia saka ni bed, tuende bed.
Unyonge
Niongeze zingine mbili. As in saa niongeze sasa ikuwe 7,000 tisa ndo akuje.
akuje mtaani
Akuje mechi eh.
na ulienda through.
Wapi msee? Mimi natoa 7,000. Ah, zijo. Hiyo ni gold digger mbaya sana.
Thao 5 kuona vida ya msee mwenye ako na nilizaliwa na suti ya Mungu.
Thao, uongeze mbili. Hata
My friend.
gold digger wako
My friend. So uko na hiyo ni kama ka red flag hivi.
hata si kuona.
Boy child uka swipe to the next.
Hiyo hufai kuambiwa jo. Unatoa 7,000. Unaweza toa 7,000 dem hata hujui ni nani hujai meet. Unacheki ameenda hapo kuho. Udem ako kwa Tinder kuho. Azina anaharibia kwanza hiyo app jina.
Natafuta masponyo.
Juu. Bana huyu msee manze hao ni wale watu unaita lazy in life.
Lakini hawa mabuda wanatuharibia mademu. Sijui wanataka tu akina nani.
Haina mambo, mi niko hivi, cheki cheki, hata si tukiwa hapo tutacharaza zile ziko nyuma.
Kweli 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 kweli.
Mr. Charaza mtoto wa mtu, acha nikuwe honest. Sita charaza mtoto wa mtu hiyo wakati nikifika kuwa sponsor.
Mnanikumbusha about this.
Nita sponsor tu watoto wangu wasome. They have to study. You need to know value for money, you need to know importance of education. But kuharibu mtoto wa mtu, you know, it's like ni curse.
Yes.
Hawa wazae, wacha wafanyie saizi watoto wa watu hivyo. Pia watoto wao kuna wengine watakuwa wanawafanyia hivyo.
Watoto wao si ndio tutawafanyia hivyo.
So unajua ile kitu yenye nilikam kuona, as in hii dunia kuna kwa kitu inaitwa tit for tat.
Sasa
Hayo kweli.
Ta tita.
kama
So wewe kula mtoto wa mtu jueni mzee uko na pesa. Si mtoto wako ndio pia anasoma. Kuna mwenye kijana na kazi sasa ataangukia kazi apate pesa. Na hiyo time pia ndiye atakuwa rika yako. Pia atakula mtoto wako.
Manze bedsitter yangu naye imeona mambo. Mnanikumbusha dem fulani hapa. So this chick manze aliniDM bana. Aliona keki, eh? Akaona acha niingie. Akaingia niko like, nikashuku kwanza nikasema, manze huyu dem ni mfine sana bana. Lakini pia mimi ni keki, unaona?
Mali safi, mali safi.
Sasa let's do this.
Ulikuwa jishuku.
Nikienda kwa maboys nikamwambia buda, mali hii weekend nawatembezea kifaa nini?
Mechi, mechi, lazima.
Ai.
Umenunua gari.
Nikamwambia hii weekend kuna mashini ina land. Sasa weekend tukaongea akaniambia, yeah, I can pull through, haina mambo. Sato it's on. Sato ilikuwa hiyo time nilikuwa sikuwa job Sato, ilikuwa sikuelanga Sato. Nimeamka hapo saa 2 asubuhi. Unaangalianga uchafu, unasikianga nikaa uko na ile beeping machine. Tiriri, hapa kuna uchafu, tiriri, hapa kuna uchafu.
Lazima umake sure.
Buda nilisugu hiyo nyumba.
Huwezi taka kuchoma.
Ushaosha hata mlango?
Msee, unapanguza yote.
Uligeuka kwa vacuum cleaner.
Nimeosha hadi mlango.
Na by the way, hakunanga mwanaume huosha nguo kama Flash ama kusafisha nyumba kama Flash in case ambiwe na dem nakuja.
Nakam. Ay, ay,
Buda,
We.
ay, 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 ay.
unakuwaga active.
Eh?
Yaani vitu tu zinafanyika.
Vitu unashangaa, kwani hii bulb haikaagi fiti hivi? Ah, acha nipa.
Hizi cobwebs zilitokea wapi?
Zile vyombo za wiki mzee zishatoka.
Kwani nani anaishi kwa hii nyumba? Ai.
Bana juu.
Nimemaliza shughuli yangu hapo mbaya mbaya mbovu.
Usitaka kuchoma. Mhm.
Hmm? Nikatulia sasa kwa bed zile za eh? Countdown sasa ni ngapi? It's like 30 minutes ndo afike aland. So namtext, yo hala uko wapi? Bro, nilitumia text ingine heartbreaking ati so I'll come and it will be ilikuwa 2500 for the session. Niko like okay, yes there is a session.
Mhm.
Lakini
Session ndo inafanya 2500 inatokea.
Session, eh?
lakini kuna hii part ingine sielewi.
Session lakini ndo session.
Kaniambia yeah, it's 2500 for the session I charge.
Wow.
Eh.
Hey.
Wow.
Hey, buda.
Disappointed.
Unasikianga nataka kulewa leo.
Chukua 25 yako nunua mzinga.
Konyagi ni 120 ama nimesema
Eh.
Bana jo.
wrong? Konyagi ni 120.
Konyagi si one bro.
Ni pesa ngapi?
So mbili.
Oh, konyagi, oh, nilikuwa nimetoa 8 bob.
Konyagi.
Unajua unaweza bargain.
Mm.
Konyagi ni so mbili.
Mm.
Hiyo ni nusu unaongelea.
Lakini kuna mtu anataka 2500.
Unaongelea nusu.
Eh, hiyo ni nusu.
Unaongelea kanusu eh.
Yaani kwa hapa.
Ya yani tu hapa.
Ati sha.
Ah, hapana, haiwezi.
Manze niliboeka lakini nilichekwa no. Juu nilikuwa nimeshaambia watu mashini na kam. Sasa si wako tu bezi ajabu wanangoja. Ndio hii masaa.
Na maybe hizo siku unapata base ya jaba alikuwa anakupasha.
Nyakifa itokee. Eh, maboy bana wako tu hapo.
Wewe huwezi kati ya dem.
Nimerudi hivi niko maboy, form.
Eh.
Ati buda, kwani gari imeenda wapi?
Wakweke pia kajaba kaendelee.
Gari imeenda garage. Eh? So yeah, magold digger wako.
No, lakini
Nyie endeni tu attachment. Mimi my time will come.
ama dem wana creating excuse, I think.
Mm.
Juu wanasema ni sisi ndio tuna mistreat,
Mm.
Mm.
inafanya wana develop ile, I don't know. Yaani kuna venye wanasema sisi maboy hatuwapei hizo vitu zenye wanataka.
Mm.
Ah, Buda mademu wako na
Sasa tutoe wapi?
So lakini kuna kitu factor moja hawaelewi.
very good way of doing that. Mm.
Mm.
Tunatoshana umri.
Sasa?
Hapana.
Una get?
Mm.
Eh.
Tunatoshana umri na udem.
Mm.
Una expect mimi nitoe wapi do?
Yeye kwanza anafaa kutafuta dua niletee.
Eh? Anasema si ndio tunafanya wanaenda kwa hao wazee.
Eh.
Msiwahi tumia excuse ya kusema si ndio tunafanya mnaenda kwa wazee, by the way.
Mm.
Because ukimake decision ya ku date huu mzae, eh?
Mm.
Mm.
Ama wachinge huu mzae achabenge,
Mm. Osha hiyo kitambi kabisa.
hiyo ni choice yako na kwangu umemake.
Mm.
It's your choice. Haifai kuwa ati una blame it on men. Unajua kuna wanawake wengine wako very toxic. Okay, sisemi narudi, but wana mislead wengine.
Mm. Ama mademu wanakuanga na wivu.
Lawama hufai kuangushia boys. Lawama haifai angushie boys.
Lakini kuna wengine kama hawa. Wamevunja maroi Nairobi hapa tu.
Ah, wapi?
Light skin achana nao. Light skin achana nao.
Hapa story ni mademu, si light skin.
Hizi kuku za grade.
Hapa story ni mademu.
Eh.
Eh?
Hapa story ni mademu.
But anyway, it is what it is. So, mi sija encounter gold digger, by the way.
Eh.
Mm.
Maisha yangu yote.
Wewe unafaa kukaa hapa katikati utudilute.
Wacha niseme.
Bana jo.
Hapa kuna too much
Hujawahi?
No, wacha niwaambie. You see the thing is,
heartbreak. Mm.
ni kama mi nimekuanga na ile pattern ya kuangukia tu watu wazuri. I mean, mtu ana interest na pesa.
Mm.
Eh.
Na sijasema, sija encourage ukuje unitoanishe.
Unajua yaani huyo anaimportigi mademu kutoka Western.
But
Bana jo.
Anatoanga mademu Western. Anakuja.
wacha nikwambie, unajua hii Nairobi
Eh.
Eh.
inafaa pia ukuwe hunter mzuri.
Mm.
Mhm.
Yeah.
Si kuhunt kila kitu.
Na ku heartbreak ume heartbreak kadhaa ama.
Sio ni heartbreak.
Eh.
By the way, kuna mtu shai heartbreak? Unless wajibu waseme hapo comment section mwenye shai heartbreak.
Hapo watuambie, mtuambie bana heartbreakers.
Yeah.
Utaona mbogi budo utakuwa unaniambia turn off comments.
Utapata hapo mambogi, utapata 200 replies.
Unless lakini kawa ni ndume na unakuja comment ni heartbreak, nitashangaa na wewe sana. Eh?
Wandume.
Inakubalika?
Ati?
Si ni LGBTQ tumewapatia mambo yao.
Boss. Mimi nilisema usi cross line yangu.
Ah. Yeye alisema.
Eh?
Kujishikilia, kujishikilia.
Usi cross line yangu.
Nimechoka.
Mi manze nishaikatiwa na msee kaa huyo bana.
Ai.
Kula kona.
Ai bro.
Manze
Kula vector.
Bro, jua kumbuka hiyo kitu.
eh?
Nakumbuka hiyo kitu.
Ulikuwa na mimi?
Nilikuwa na wewe hata si
Manze hiyo day nimetoka mtaani, nilikuwa na boys wangu. Unajua at that time maliza chuo jobless kama kitu ingine. Jua inawachoma mbaya.
Nikaona niko na sweatshirt ingine safi. Nikaona hii kitu lazima nipite nayo. Watu wa Westlands kuna vitu za so. Sweatshirt safi.
Westi.
Si West. Naambia watu wa West kuna vitu za so. Zenye ni sawa.
Hawatambui hiyo.
Sasa nimecheki sweatshirt ni nini? Nikachukua. Huyu msee alikuwa tu na kasoprano, alikuwa like, asante. Asante umenunua kwangu.
Ndo manake.
Nikasema, haina mambo bro. Haina mambo bro, lakini niko na haraka, niko na boys wangu. Bro. Sasa apparently nilimtumia do na M-Pesa.
We, we.
Acha niangalie sasa kamera vizuri.
Ogopa Nairobi.
Nilisukuma do na M-Pesa.
Oh, alipata namba. Alipata
Eh?
Akaniambia, sasa mimi nikamtumia hadi kutoa bana. So jibambe we. But it's good to be kind at sometimes bana.
Bana jo.
Nimetuma do na M-Pesa. Nimefika tu hivi mtaani, ilikuwa tu plot tu hapo. Nachiki text fulani ananiambia ati, Aki you look good, I love you so much. Alafu ameweka X so much. Nashangaa, buda.
We, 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 we.
Alafu unajua sisi ni maboy.
Ukafikiria ni dem ama?
Lazima tuanze, bro. Nimepata text fulani hapa.
Unakatiwa na dem. Bana jo.
Hebu tuangalie Truecaller yako. Ni nani?
Ni nani?
Tunakuona lazima.
Unajua hapo sasa hiyo roho ina pi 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 pi.
Naona tuko like, huyu nani? Lugha tunaweza tengeneza msichana hiyo so ipotee.
Ndio.
Tumeona inaitwa Kinuthia bro. Nashangaa, chai.
Chai. Hey.
What did I do? God, nilifanya nini? Bro. Usikia alinikatia siku mbili.
Ati Kinuthia.
Alinikatia siku mbili.
Eh, eh.
Manze ilibidi Kinuthia nimrudishie sweatshirt yake. Alikuwa ananiambia, I can give you all the money. I am rich.
Eh.
Ah,
Don't worry. Can we go for lunch?
Eh.
Kinuthia.
Wow.
Kinuthia alitaka kupatia hata stall mzima ya nguo.
Yeah, jo.
Anyway, it was an experience, man. Lakini nilirudisha sweatshirt.
Eh.
Watu wangu, Elangoa, Elgiso, hizo vitu mingi. Manze, sitaki kuoffend lakini I'm not a big fan of your things, your work, your side hustle.
Your work.
We, eh.
Anyway, yeah. So what is the biggest lie manze ushaipigwa hii Kanairo hii?
Mm.
Yaani ukajua, hapa nimepimwa.
Biggest lie.
Niseme
Yeah.
kuna mwalimu wa high school. Huyu mwalimu alikuwa anatufunza English na nitamlaumu mpaka nikikutana naye nitamwambia. Yeye alisema tusome kwa bidii tuende campus tutapata mayengs.
Mm. Kazi ni my ex.
Wewe tangu uingie campus umepata mayengs wangapi wa campus?
Mimi? Ah, mi kadhaa kadhaa.
Uko sawa?
Mi niko sawa.
Uko sawa wewe ni kuku ya grade. Hata mayai za grade zinanunuliwanga sana kwa duka. Eh?
Huyu kwa unit ya Mayengs ako na A. Uko na ngapi?
Huyu mimi ni fail. Mi ni fail.
Hiyo ni retake, hata si ati supplementary.
Ah, retake by force by fire.
Eh. Eh.
Huyu mwalimu, by the way, we, sitaki nikutaje jina. Lakini unajua mwalimu unaonanga vlogs zangu na ubana, we need to meet, sit down and have a cup of
Anakucheki, anakucheki.
Akuonesha hao Mayengs.
coffee. Unionyesha hao mayengs, unipe list. Nianze one by
Ama akupatie
Eh,
one.
bibi yake, si ndio?
waonyeshe bana eh. Wako wapi?
Wako wapi?
Wako wapi? Ndio hii list ya Daro. Nionyeshe nani hapa?
Eh.
Asipokupea unachukua bibi yake, si ndio?
Eh, bibi ya mtu tena.
Ah, ah, hapana, hiyo ni laana. Mimi ni mtoto. Mimi ni mtoto kwa bibi yake. Mwalimu ni mtoto kwa. So ni mwalimu ni kama mzazi. But anyway. Alafu la ingine ni unajua mimi nikiwa mtoi nilikuwanga mjuaji.
Mm. Yeah.
So one
Bado wa leo, mpaka wa leo.
day I was with my uncle, bro ya my mom.
Mhm.
May his soul rest in peace. So nikamuuliza alikuwanga anachezea hii vitu ya NMS, hii sahii ni NMS County Council, alikuwa anachezea futa huko. So tukienda training day ingine nikamuuliza, ai, na uncle, watoto wanatokanga wapi? Jamaa akacheka. Akaja akaniambia, nani amekwambia uniulize? Nikamwambia mimi nimekuuliza tu. Kaambia watoto wanatokanga soko. Bana eh. Soko.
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 Sasa huu, lakini uko soko sasa.
Uko soko saa hii.
Kwa soko, kwa market bro.
Soko ya kupeana watoto, si ya kununua.
Kwa market.
Eh? So I think hizo ndio lies zenye mimi nilisha encounter.
Mm.
Oh, by the way, hata kulikuwa na lie ingine yenye mtu aliniambia ananipenda.
Hey, hiyo ni
Hiyo naambiwaga daily.
One of the biggest lies, man.
daily. Hiyo ni one of the biggest.
Way back lakini.
Na inakuanga on a daily basis, man.
On a daily basis.
On a daily basis.
By the way, ndo text yenye inatumwanga ukiangalia nini database ya ma messages hapa Nairobi.
Nachapiwa I love you, I love you.
Hiyo ndo text inatumiwa over 10 million times a day.
Mm.
Ni ukweli.
Hatukatai, inatusaidiaga sana.
Natupatia ka motivation kako lakini ni kauongo, kauongo mbaya sana.
Eh, nikaungo kabaya.
Tuna assume tu.
Inakuanga tu ya kuchocha.
Ushaonanga wale wazungu wanatembea kwa kakamba wakivuka mountain wakifanya hivi.
Yeah. Wakijaribu kubalance.
Eh, ndio hiyo sasa.
Bas, unajaribu yani unalip
We, chunga mtu asikudanganye hivyo. Hiyo maneno inakuwa ya kawaida.
Chunga unapotea.
Hivi tu unaangalianga na venye mtu ana behave.
Eh. Mm.
Unajua tu kama huyu jamaa anakupenda ama hakupendi. Eh? Wewe, niambie ushaidanganywa aje?
So mimi mi kudanganywa yangu tu yenye nishai feel kabisa, nishai feel nime lose kitu ama nimedanganywa vibaya. Ilikuwa ile enzi za so sasa tuko na hizi ma smartphone, ma iPhone, ma Samsung.
Mm.
Hiyo time ilikuwa Nokia Asha. Unaitambua hiyo phone? Nokia Asha.
Mm, naijua.
Nokia Asha, kalikuwa kama kweti keypads.
Ilikuwa imeshika alafu tena bado ni touch.
Alafu ilikuwa na WhatsApp.
Ilikuwa noma.
Eh.
Sa mother amenitumia thao 5 nishike phone juu sina tenje.
Mm.
Si nikaishia Base River Road.
Mm.
Kapata na fala fulani, hadi sijui mse alijuaje natafuta phone ama natafuta kitu. Huyu mse tu alinikamia mimi.
Aliona wewe ni zuzu fulani.
Alinikamia mimi, by the way nakubali.
Kwanza alijua wewe ni light skin.
Nakubali.
Wewe ni light skin.
Sasa nilikuwa fala.
Ilikuwa lazima ugongwe.
Sasa nilikuwa fala. Kaishia hata siku nigonga, huyu mse hakunigonga, mse alinitoka kila kitu.
Eh.
Mm.
Alinitoka ganji, alinitoka kila kitu, phone. So mse tumeenda hivi, ananionyesha phone, huyu mse alinishikia Nokia Asha. Nakumbuka ilikuwa red.
Hizo siku ndio ilikuwa kaa iPhone ya sahii.
Hiyo ndo saa iPhone ya hiyo time ya Kenya.
Mm.
Mm.
Mse akanishow ndo hii phone. Hadi akanionyesha inafanya touch, inafanya kila kitu iko fiti.
Mhm.
Mm.
Everything ndo hiyo hapo. Sasa akaniambia wewe fanya hivi. Sasa nilikuwa na ka nini fulani. Nitoa nitaka kabore ama kabambe aka.
Mm.
Niko nako fulani. Nilikuwa nayo saa hiyo. Sasa nilikuwa na do. Ilikuwa imetumiwa hapo.
Mm.
Nikamshoni aje wewe fanya hivi, phone imenibamba na nadai naidai.
Mhm.
As, kasema basi tufike hapa M-Pesa. Yeye anajua M-Pesa juu yeye nikaa ni mtu wa hiyo mtaa.
Mhm.
Tufike kwa M-Pesa.
Mm.
Sasa nika withdraw, akasema wacha yeye atoe. Wacha nitoe. Nikam nimpatie kaa nimeenda.
Mm.
Sasa mimi niko satisfied, mimi najua mse amenishow simu.
Mm.
Sasa mimi nikatoa do nikakaa nikampea.
Wali ukupea hivi ukaona, yani uliona simu alafu akairudisha kwa mfuko.
Niliona hadi nafanya nikaiona. Akurudisha kwa mfuko, alikuwa ameishika. Sasa mimi kuingia M-Pesa kumletea do, si akaniwa iPhone na hizo vitu vitu hizo.
Mm.
Ah, si mimi
Mhm.
kufika kwa mat.
Mm.
Mimi nimepatia na thao 5 imeenda hivyo. Kufika kwa mat.
Nafungua simu.
Afinya simu.
Kijana ulikuwa unataka kwenda kutesa kwa estate.
Hii kitu haiwaki. Kitu button kwanza, button inaingia ndani, unaona?
Ulikuwa unataka kwenda kutesa. Nakwambia hiyo Mungu alikuwa anajua.
Angalia ni matope ndani. Ilikuwa actually clay imekauka. Ilikuwa clay imekauka.
Jamaa alikuwa anataka kwenda kutesa kwa estate.
Ah, manze hiyo kitu ilinibojo. Thao 5 imeenda, phone sina, manze.
Eh.
Walikuwa wamekuwekea kiplastic.
Clay, matope. Clay imekauka.
Sasa jo, hiyo kile iliingia net.
Aye.
Eh, ilishika wifi.
Aye, hiyo kitu iliuma jo. Thao 5 manze, thao 5.
Alikuachia clay, ungemold kitu ingine uende uuze upate pesa utengeneze nayo, ununue nayo simu ingine.
Mimi sikuwa mjanja hivyo hiyo time manze, lakini hiyo kitu iliuma, hiyo kitu iliuma.
Mm. Hiyo time this is Nairobi. Hii ngoma itacheza.
Na lakini unajua Nairobi lazima ugongwe kidogo
Ah, lazima ugongwe.
Ndo ujue jo.
Mm.
Alafu kuna hawa maboi washaini okota, washaitupata tu tao, washainipata tao.
Mm.
Sasa after nimemada high school, nimeamua kurudi nai, nijue form na uni ni aje. Sasa nimekaa hivi tao pale, hata si mbali pale archives. Manze hapa archives manze usione wase wamejaa hivi ukafikiria tu uko safe.
Eh, hapo watu wako biashara, my friend.
Hapo wase wako busy. Hapo wase wako busy mbaya sana.
Mm.
Archives ni hatari, ogopa.
So huu nigga kakam na bahasha hivi, unacheki?
Mm.
Bahasha. Ah, actually ilikuwa bahasha alikuwa anasema ati hii bahasha iko na do na nataka tu share, unacheki?
Mm.
Sasa nikashangaa.
Oh, najua hiyo para.
Sasa nikashangaa unataka ni share do gani na wewe?
Oh, nimeget hiyo narrative.
Unacheki as in do mimi sijui ni gani. Ati tuishie
Mm.
Ah, eh.
hivi kwa chuom,
Mm.
Mm.
tushare hii do. Ati nimeokota.
Mm.
Nikashangaa kwani umori rada. Lakini sasa hiyo ai, sikuwa mjinga enough ati kwenda na mtu kaa huyo ati kwa Kwa kanjia ati yani nichukue do. Nilijua hakuna do nimefanyia kazi naenda kupatiwa do aje.
Mm.
Hiyo sasa ndio ilikuwa, hiyo sasa ilikuwa ufala, lakini hiyo siku ingizia.
Ah.
Haina mambo.
Eh.
Manze, it's been a session bana. Naweza omba sana ngoma yetu ya Nairobi ichezwe because my life.
Kanairo.
Mimi ni kama tu muliamua tu muidunge tu, si ndio?
Eh.
Eh? Muliamua mtengeneze mitron na roho yangu, si ndio? It's okay. Next time wacha tutajua hiyo story.
Ah,
Hiyo story ni critical.
Mbaya sana.
so guys, anyway, hii segment we're just talking about all the things zenye zinahappeningi kwa life yetu, experience zenye tumekuwa nazo kimaisha ama zenye tumeencounter while uko kwa streets huku and whatever. So Alpha,
Yeah.
closing remarks. Unaweza advice aje msa ametoka Nairobi, ametoka ushago anakuja Nairobi na anajaribu kutaka ku survive kwa hizi streets?
Manze, advice kweli. Unajua the best, unaweza advice msee ndio, lakini sasa experience ndio hiyo best teacher msee.
So nataka mtu experience kwanza.
We chapa hiyo experience kana ujue Nairobi ni gani, Nairobi ni nini.
Hawezi chanua msee umwambie tu we janjaruka nani.
Siwezi anza kuambia ati pale Archives kuna huyu msee atakufanyia hivi, kuna machokosh pale Riverside watakufanyia hivi.
Haina script.
Hapana, hainanga, haujuangi utapatikana wapi.
Hata si wenye tuko huku tunapatikanaga.
Hata bado mimi sijasema nime experience kila kitu Nairobi.
Mm.
Najua bado niko na a lot to experience in Nairobi. Si ati ilikuwa hiyo mwisho. Bado sijagongwa vizuri, unacheki, lakini sitaki kugongwa vita, yani kugongwa ganji, unacheki, mimi sitaki kugongwa vita, eh.
Bado. Hiyo ilikuwa kugongwa kidogo.
Mm.
Unigonge ganji si vita. Eh.
Haya, majamaa, mi siwezi kuchanua.
Exactly.
What you do, just know how to survive within Nairobi.
Mm.
Be very careful na decisions una make. Zinaweza kujenga ama zikubomoe. Two, value maisha yako na ujiheshimu.
Sana.
Jiheshimu sana.
Ujiheshimu.
And this is this channel, hii boys chat with Papa manze. It's to empower the boys. Kila siku madem, madem, madem.
Hata boy child tumekaliwa.
Manze tumekaliwa, eh? Unaitishwa fare so mbili na hata hiyo so mbili na kushinda bana.
Sahi hata una tokens kwa nyumba.
Manze, imbaki
Bana, eh.
Life is hard out here.
0.00.
Let's have a free space manze.
Mbaya sana manze.
Pia si tubonge, manze tujue what's happening here. Kama Nairobi unataka advice, kaa rada.
Kaa rada juu.
Tutapatana.
Kweli, hiyo ni kweli.
Si tumekafunga.
Kabisa.
So guys, see you in the next video and auf Wiedersehen.
And you can suggest anybody that you want us to invite. Yeah, adios.